Mudi Kibeshe, mwananchi, mwanachama wa Yanga. Bwana Simon Msuva anahusishwa kujiunga na Yanga Africans. Vipi usajili wake ndani ya Yanga kama ambavyo inaelezwa?
Jambo la kwanza, kwa sasa kama ulivyosema kwamba inahusishwa, lakini mimi binafsi najua Msuva ni tayari tushamalizana naye, ila kitailensia au kwa ajili ya bado hajatangazwa au bado haijawa rasmi. Kama inavyojulikana kwamba mpaka mchezaji atangazwe kabisa na timu yake husika ambayo imemsajili. Na maana kusema bwana ni tetesi au inahusishwa, lakini kwa mimi binafsi na nawaambia Watanzania wote na wanayanga wenzangu kwamba Msuva ni tayari ni mwananchi. Ni mwananchi kwa 98%. Ya Msuva ni mwananchi.
Simon Msuva ambaye aliwahi kukitumikia kikosi cha Yanga Africans ni muda mrefu kidogo, lakini inaonyesha kama soka la ughaibuni, yani nazungumzia soka la nje, soka la kimataifa, kama tayari limemtupa mkono, kwa sababu anaenda klabu fulani hakai muda mrefu, anapewa mkono wa kwaheri. Unadhani Msuva ndani ya Yanga na kile ambacho kinaonekana kwamba soka la nje limemshinda, soka la ushindani limemshinda, na ndio maana tunamuona anapewa mkono wa kwaheri kila anapoenda, unadhani ana kitu ambacho atakuja kukileta Yanga Msuva huyu?
Jambo la kwanza ni kuweke sawa, kwa sasa hivi Afrika tunaona kabisa hatupendani. Hatupendani kwa sababu tuzungumze wale wenzetu wenye ngozi nyeupe ambao ni Waarabu na sisi ngozi nyeusi huku Afrika Mashariki na wenzetu wa Magharibi kule, kama hawatupendi fulani hivi katika swala zima la kimichezo, maana yake ni mpira. Kwa maana naona kabisa kwamba hapa Tanzania kuna wachezaji kibao wameshawahi kutoka kwenda Uarabuni, lakini mwisho wa siku wanarudi, na kila mtu anayerudi anatoa sababu zake na ni za msingi, na kiukweli ukifuatilia hizo sababu zipo wazi, sio swala la kueleza au sio swala la kubeza. Ukiangalia hata upande wa pili Miquissone alienda Uarabuni karudi, kuna Chama alienda karudi. Kwa leo hii Msuva sio kwamba ameshindwa soka la ushindani, hapana, bali Msuva yani yale manyanyaso yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo kuna kwa sintofahamu baina ya timu na yeye. Yeye anataka hiki, timu inataka hiki. Lakini Msuva hakuna asiyojua kwenye pitch nani asiyojua kwamba Msuva ni mchezaji mzuri sana, hasa katika nafasi yake anayocheza. Msuva ni mchezaji wa kimataifa kabisa, sio mchezaji wa kurudi Bongo, lakini anarudi Bongo kutokana na roho inamuuma, tunafanyaje? Na kumbuka kwamba dirisha kubwa msimu huu tulitakiwa tumchukue mapema, lakini kutokana na yeye mwenyewe akasema bwana, aliongea na rais wetu engineer, bwana mimi kwa natamani sana kurudi nyumbani, hasa kuichezea tena timu yangu ya Yanga, lakini kutokana na mimi sasa hivi nataka niende mbele zaidi, sio kurudi hapa nyumbani, hebu niache nikapambane. Lakini kaenda, lakini mambo yamekuwa yale yale kwamba manyanyaso ni mengi Uarabuni, yani manyanyaso ni mengi.
Kwa hiyo unataka useme kwamba kwa kipindi hicho chote ambacho Msuva alicheza ndani ya Yanga, baada ya hapo akaondoka ndani ya Yanga, unataka useme kwa kipindi hicho chote Msuva atakuwa yule yule kama ambavyo aliondoka Yanga?
Ya Msuva atakuwa yule yule tena, naamini atakuwa mara mbili yake, tofauti na wenzetu pale.
Lakini umri, ukumbuke kwamba kuna miaka imepita mingi hapa, tofauti na moto ule ambao aliondoka nao.
Tulia. Ndio nakuelezea, unajua kinachua sana mchezaji ni kitu gani? Cha kwanza majeraha, mchezaji akikaa sana. Pili benchi, yani kupigwa benchi bila sababu za msingi. Oh, mara kiwango kimeshuka ucheze vizuri, lakini kwa Msuva tofauti na hapo.
Lakini umri hujataja, umri pia unashusha kiwango.
Umri ukishakuwa na umri tena hapo, wewe hupaswi tena kucheza mpira. Ukiendelea kucheza mpira basi ni kweli hapo inakuwa kiwango kimeshuka. Tofauti na Msuva. Msuva kuna watu wanamuona mzee, lakini kwetu sisi sio mzee. Msuva bado kijana kabisa, Msuva bado kijana, damu changa kwa sisi tunavyoona. Hata mwenyewe miaka yake inajulikana kabisa, na miaka 27 sasa hivi. Sio miaka mingi ya kusema, sio kama upande wa pili wenzetu wana miaka 34, mtu ana miaka 35, 30, lakini Msuva ana miaka 27. Kwa hiyo ni bado ni kijana.
Kibeshe, Msuva ana 27.
Ya, ana 27. Kwa hiyo naamini atakuja kufanya mazuri na makubwa zaidi. Na ukizingatia sisi kama wananchi tutampokea kwa mikono miwili, tunamkaribisha tena nyumbani aje kutumikia klabu yake.
Mwanzoni mlikuwa mnawabeza wenzenu Simba Sports Club ya kwamba wao wakitoa mchezaji kwenda nje ya nchi baadaye wanamrudisha, kama ambavyo walifanya kwa Emmanuel Okwi, wakaja kufanya tena kwa Mwamba wa Lusaka Clatous Chama, wakaja kufanya kwa Luis Jose Miquissone.
Waliwatoa baadaye wakarudisha, mkasema kwamba Yanga haiwezi kurudisha matapishi kwa sababu mliamini ya kwamba Simba ilifanya hivyo, lakini ilifanya makosa kwa sababu waliwarudisha wachezaji hao wakiwa hawana kiwango kile ambacho waliondoka nacho, kama mfano Luis Jose Miquissone. Mlikuwa mkiwasema sana. Sasa na nyie mnafanya nini? Mnafanya kile kile, mlimrejesha Makambo, mkamrejesha Tuisila Kisinda, sasa hivi Simon Happygod Msuva kurejea kwa mara nyingine tena ndani ya Yanga. Nataka useme na nyie mmerejea matapishi kama mlivyokuwa mkiwapiga madongo wenzenu.
Katika vilabu hivi kwanza vya Simba na Yanga madongo ni kawaida, lakini kiuhalisia kwamba wenzetu pia wachezaji wao kama umesema Luis Miquissone yule automatically kwamba yule alikuwa anapigwa benchi sana. Kwa hiyo ukipigwa benchi sana mchezaji huwezi kuwa katika kiwango kilicho bora hata unaporudi tena timu iliyotoka au kile tena katika ulipoanzia kucheza mpira. Hata kama angeenda kwa Msumbiji yangekuwa ni yale yale. Lakini tofauti na sisi kwetu Yanga, Msuva anapata nafasi anacheza, ila kuna vitu tu fulani kwamba yeye Msuva havifurahii. Kwa maana kama hii inaelezwa kwamba wao timu ndio imemvunjia mkataba, sio kwamba yeye ndio ameomba kuvunja mkataba. Kwa maana gani? Kwamba wao wenyewe kuna vitu wanakinzana, lakini namba anapata na anacheza na anakiwasha na anascore kama kawaida. Umeelewa? Na hakuna mchezaji wa kumweka benchi. Na kama atakaa benchi basi labda kocha kuna mchezaji mwingine atakaa amtest. Lakini kwa wenzetu ukiongelea Chama, ukiongelea Msuva nani Luis Miquissone, I say hao walikuwa watu wa benchi sana. Sio siri kwamba sisi unajua, na kitu kingine cha kushukuru sisi wa Tanzania tuna kaida moja kwamba mchezaji anapotoka ndani ya nchi anapoenda kucheza huko mbele tunatamani sana tumfuatilie kafikia kiwango gani au kafikia kapata mafanikio gani huko alipoenda. Sawa, nani Chama alikuwa anapigwa benchi sana, mpira wake ulikuwa unataka kukimbiza, mpira wake slow. Ukiangalia Miquissone yani ndo kabisa alipotea kabisa. Kwa hiyo kiuhalisia kwamba wao wenzetu wamechezea walikuwa wanapigwa sana benchi, lakini sisi anakiwasha mwanzo mwisho. Ndio maana hata leo tunapomrudisha bado ana makali yake yale yale. Ila sehemu ambayo tulifeli kwa Makambo. Makambo pia alikuwa anapigwa sana benchi, ndio maana alikuja hapa. Hakuna alichofanya. Nani Kisinda amerudi na akaja kufanya vizuri. Mechi za kwanza 2-3 alikuwa bado hajazoeana na nini wachezaji wenzake, kwa maana kikosi hajaenda nacho nini sawa. Lakini alipocheza mechi 2-3 kocha anampanga, umeona moto aliowasha Kisinda mpaka anaondoka hapa tena Kisinda kwenda kule tena bado yupo na makali yake yale yale. Ila kuna vyuma vimeingia zaidi yake kina Max. Wapo pale. Kwa hiyo hatuwezi tena tukambakisha nani Kisinda. Kanuni za mpira wa kusajili wachezaji wa kigeni 12, hatuwezi tena kuzidisha zaidi. Kwa hiyo viongozi wakakaa bana tumwache Kisinda, lakini sio kwamba yule turudisha matapishi ambayo tulifeli, hapana. Kwa hiyo hata huyu Msuva ni bonge moja la mchezaji ambaye atakuja kutusaidia na atatufikisha mbali sana. Yeah.
Na imani wananchi mnaweka mategemeo.
Imani kubwa sana. Yaani tangia dirisha kubwa.
Pia mnamtakataka hata Mayele, mnataka Mayele pia arudi.
Mayele
Mayele nasikia huko mambo kama pia Waarabu kama watakafanya mambo yao huko, watakawavunje kabisa. Wamtoe, wameona kabisa hawajafaidika baada ya kuona pia mambo hayaendei vizuri Pyramids katika michuano ya kimataifa karubingwa.
No, unaambia katika siku zote katika maisha unapoamua kutafuta maisha unaweza ukafanikiwa au usifanikiwe, wewe mipango ya Mungu. Kwa hatua za awali kabisa mimi naona kama Mayele wanaenda kumfelisha au anaenda kufeli. Kwa hiyo kama ikitokea akirudi tutampokea kwa mikono miwili, na ndo tunatamani hata leo arudi. Huo ni ukweli usiopingika. Tunatamani arudi tena acheze katika ligi yetu, hasa katika timu yake ya Yanga. Umeona mechi waliocheza na Mamelodi, alikuwa anaruka ruka tu, hamna alichofanya, hakuisaidia timu yake kwa lolote, na wale umchukua kwa ajili ya kimataifa wafikishe mbali, au ana score kama alikuwa anafanya wapi, anafanya Yanga. Tofauti na hivyo mpaka sasa hivi sio na goli moja, sio hana goli kimataifa. Katika ligi yao ana goli 4, sio mbaya, lakini katika kimataifa ambayo ni klabu bingwa kama hana goli moja basi hana goli kabisa. Ya, kwa hiyo bado wale Pyramid hawajapata kile ambacho wako wanakihitaji. Kwa hiyo anaweza inavyoendelea, na kama wana sign ndio katika kundi lao na buza mkia. Ikitokea hawajapita yule atapigwa benchi mpaka akome. Sasa kwa nini asirudi tena Bongo? Wamrudishe.
Yanga itakuwa timu ya wachezaji ambao umri umekwenda.
Mayele umri hujakwenda, Mayele ana miaka 24 mzee. Umri hujakwenda, miaka 24 bado kijana.
Kibeshi.
Amini. Wewe angalia, ingia Google search profile yake utaona kwamba Mayele na umri miaka mingapi.
Kumbuka Mkongomani, Wakongo tunajua sifa zao kwenye soka inakuwaje kwenye masuala ya namba.
Hiyo usumuzi wa Kongo tu, ile swala la kuongeza namba lipo Duniani kote wapo wanaongeza wachezaji namba, hiyo ipo mpaka ufuatilie sana. Kwa hiyo ukisema Kongo nini, sasa kama ataongeza kapunguza, atajua. Mimi najua Mayele na miaka 24 full stop.
Na bwana Kibeshe, shukrani sana.
Asante sana.
Kubwa chama.